Namshukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu na kwa ajili ya nafasi ambayo Mungu ametupa ya kuweza kuzungumza na wewe ambaye unanitazama. Namshukuru Mungu kwa sababu ya kipindi hiki ambacho kitatambulikana kama Ifahamu Biblia Yako, na tutachambua ili uweze kuijua Biblia yako inasema nini, Biblia inakufundisha nini, na uweze kuifanya Biblia kuwa halisi kwenye maisha ya kwako, kwa sababu Biblia tunayosoma si hadithi kama vitabu vingine vya hadithi, bali Biblia tunayosoma ni neno la Mungu. Na Waibrania 4 na mstari wa 12 maandiko yanasema neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wa wote ukatao kuwili. Kwa tunajua neno la Mungu liko hai. Kwa hili neno ambalo tunalisoma liko hai, manake linaishi, linaweza kuwa halisi. Kama Mungu aliponya, basi ana uwezo wa kukuponya. Kwa hiyo tutakwenda taratibu na hatua kwa hatua tuweze kuijua Biblia yako inakufundisha kitu gani. Na wakati huu nataka tuweze kuangalia somo fupi ambalo linasema kwamba jitambue kama Yesu alivyo ndivyo ulivyo. Jitambue kama Yesu alivyo ndivyo ulivyo. Na tutajenga msingi kwenye kitabu cha Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 na ule mstari wa 17. Waraka kwanza wa Yohana sura ya 4 na ule mstari wa 17. Tuangalie hapo neno la Mungu linasema hivi. Maandiko matakatifu yanasema, katika hili pendo limekamilishwa kwetu, ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo na sisi tulivyo ulimwenguni humu. Kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo na sisi tulivyo ulimwenguni humu. Hapa anazungumzia kwa habari kama Yesu alivyo ndivyo na sisi tulivyo huku duniani, ambao sisi ni wanadamu ambao Mungu ametuweka huku duniani, ndivyo na sisi tulivyo. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kujua kwamba Yesu yukoje na wewe huku duniani upoje. Maandiko yanasema mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Lakini pia kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza na ule mstari wa 26 na wa 28, maandiko yanasema hivi. Maandiko yanasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Nataka ukamate hii point. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Anasema kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamme na mwanamke aliwaumba. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamme na mwanamke aliwaumba. Kwa mfano. Manake vile Mungu alivyo na mwanadamu akamfanya kwa mfano wa Mungu. Kwa hiyo tuangalie Mungu yupoje na ule Mungu alivyo akamfanya mwanadamu kwa mfano wa Mungu. Ukisoma pia kitabu cha Warumi sura ya 8 na mstari wa 29 na wa 30, Warumi sura ya 8 na mstari wa 29 na 30, Paulo anajaribu kuandikia watu wa kanisa la Warumi ili waweze kujifahamu, kama vile ambavyo Mkristo unaojiita ni Mkristo, umeokoka, unamwamini Kristo na ukashindwa kujielewa kwamba wewe ni mtu wa namna gani. Na nasema kwamba hasara mojawapo ambayo mwanadamu anayo ni kukosa kujitambua. Ndio maana Hosea 4:6 anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo tukikosa maarifa ndipo kuangamia kwetu, kukosa kujitambua, kukosa kujifahamu wewe ni nani, huko ndiko kuangamia kwako. Lakini leo nataka uelewe kwamba kama Yesu alivyo, ambaye unamwamini na unaitwa ni Mkristo, ndivyo na wewe ulivyo. Kwa hiyo kama Yesu ni mwana wa Mungu, basi jitambue kwamba na wewe ni mwana wa Mungu. Kama Yesu ni mfalme, jitambue na wewe ni mfalme. Kama Yesu ni kuhani, jitambue na wewe ni kuhani. Yesu alivyo. Kwa hiyo mtambue Yesu yupoje. Yesu ana sifa zipi? Ndivyo na wewe ulivyo. Kwa hiyo kama Yesu ni mtakatifu, jifahamu na wewe ni mtakatifu. Ndio maana Zaburi 16 na ule mstari wa 3 maandiko anasema watakatifu waliopo duniani hao ndio walio bora na hao ndio naopendezwa nao. Okay, tuangalie kitabu cha Warumi sura 8 na ule mstari wa 29, maandiko anasema, maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake. Maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili Wafananishwe, angalia hapo, wafananishwe na mfano wa mwana wake, na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Unaona sasa hapa Mungu anasema wale aliyowajua tangu asili, aliwachagua tangu asili, wafananishwe na mfano wa mwana wake. Kwa hiyo sisi Mungu ametuchagua ili tufanane na mfano wa mwanaye Yesu Kristo. Ndio maana kitabu cha Yohana sura ya kwanza na mstari wa 12 inasema, bali wote waliompokea, bali wote waliomwamini Yesu aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Tunajua ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo na wote waliomwamini Kristo ambaye Mungu alimtuma duniani kama Mwokozi, unapomwamini Kristo automatic na umefanyika mwana wa Mungu. Kwa hiyo ili Mungu akufananishe na mwanaye. Kwa hiyo mwanaye alivyo, anataka na sisi tuwe hivyo hivyo. Kama mwana wa Mungu ni kuhani, basi na wewe ni kuhani. Kama mwana wa Mungu ni mfalme, basi na wewe ni mfalme. Kama mwana wa Mungu Yesu Kristo ni Mungu, basi na sisi tunaitwa miungu, kwa sababu ni wengi. Watoto wa Mungu ni wengi, tunaitwa miungu. Mungu ni mmoja, lakini miungu ni mingi. Kwa tunapokuwa wengi watoto wa Mungu huku duniani tunaitwa miungu. Ndio maana kitabu kile cha Yohana sura ya 10 na mstari 34, Yesu anajaribu kuambia Wayahudi walikuwa wanabishana naye. Yesu anasema hivi, Yesu akawajibu, je, haikuandikwa katika Torati yenu ya kwamba mimi nimesema ndinyi miungu? Ya kwamba mimi nimesema ndinyi miungu? Ikiwa aliwaita miungu wale waliojiliwa na neno la Mungu, na maandiko hayawezi kutanguka. Ikiwa aliwaita miungu wale waliojiliwa na neno, wale walioamini, wale waliookoka na kumpokea Kristo, aliwaita miungu kwa sababu tupo wengi. Amen. Sasa Yesu yalikoti kwenye kitabu kile cha Zaburi, anasema haikuandikwa katika Torati. Hebu tuangalie ili liliandikwa kwenye Torati wapi? Ukisoma kitabu cha Zaburi 82 na ule mstari wa 6, tunaona jambo hili Yesu alilikoti na kulinukuu kutoka huku. Zaburi 82 na ule mstari wa 6, maandiko yanasema, mimi nimesema ndinyi miungu na wana wa aliye juu nyote pia, lakini mtakufa kama wanadamu, mtaanguka kama mmojawapo wa wakuu. Unaona hapa Yesu alinukuu kwenye kitabu hiki cha Zaburi 82 na mstari wa 6, anasema mimi nimesema ndinyi miungu na wana wa aliye juu, lakini mtakufa kama wanadamu wengine. Sifa mojawapo ya Mungu hafi. Sifa mojawapo ya Mungu hafi. Ile kwamba Mungu amekuita wewe ni Mungu mdogo huku duniani, ile kwamba Mungu amekuita wewe ni tunaitwa miungu huku, haimaanishi na kwamba ya kwamba na wewe hutakufa. Hapana. Kwa hiyo sisi ikiwa ni miungu huku duniani, lakini amesema tutakufa kama wanadamu wengine. Kwa hiyo nataka ujitambue, ujielewe kama Yesu alivyo ndivyo ulivyo. La kwanza, Yesu ni mwana Mungu na wewe ni mwana Mungu. Yesu ni Mungu. Tunaipata hii kwenye kitabu cha Yohana sura ya kwanza, maandiko yanasema hapo mwanzo palikuwa kuna neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kwa hiyo neno huyu ni Yesu Kristo. Huyu Yesu Kristo ni Mungu. Tunaipata pia kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya kwanza na mstari wa 23. Maandiko yanasema kwamba ili litimie neno lililonenwa na nabii Isaya kusema, naye atachukua mimba, atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, maana yake Mungu pamoja na sisi. Kwa hiyo Yesu aliyezaliwa na Bikira Mariamu ni Mungu pamoja na sisi. Kwa hiyo Yesu ni Mungu. Kama Yesu ni Mungu na Mungu amesema atufananishe mwanaye, kwa hiyo kama Yesu ni Mungu, basi na sisi huku chini tunaitwa wanadamu, sisi tumwamini Kristo tunaitwa miungu. Good. Kwa hiyo hayo ni machache ambayo ni muhimu ukaweza kuyajua kwenye Biblia yako. Unaweza kuwa unaisoma Biblia lakini usijue Biblia yako. Kwa hiyo tutakuwa tunaangalia hatua kwa hatua kuijua Biblia yako, kuifahamu Biblia yako inasema nini na inakufundisha nini, ili uweze kujitambua. Ukijitambua wewe ni nani, itakusaidia namna ya kuweza kuishi maisha ya ushindi hapa duniani, maana Mungu ametaka tuishi maisha ya ushindi hapa duniani na tusiweze kushindwa na nguvu za giza, tusiweze kushindwa na wachawi, tusiweze kushindwa na majini na mapepo. Lakini kwa nini tunashindwa? Si kwamba Mungu wetu ni mdogo, hapana. Si kwamba Yesu hawezi, hapana. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Yohana 14:30, Yesu anasema kwamba Mkuu wa dunia hii yuaja ni shetani, lakini kwangu hana kitu. Kwa hiyo tunapomwamini Kristo, tunapompokea Kristo, tunapotembea na Kristo, nakwambia mkuu wa dunia hii hana kitu kwa Kristo. Kwa nini mkuu wa dunia hii shetani na mawakala zake wachawi wanatushinda sisi wa Kristo? Ni moja, tumekosa kujitambua ya kwamba Yesu tuliye naye ni nani. Moja, tumekosa kujitambua ya kwamba Biblia hii ambayo tunaisoma inasema nini, inatuaidia nini kwa habari ya ushindi wa maisha yetu ya kila siku. Mungu wangu na akubariki. Tuendelee kufuatana hatua kwa hatua ili tuweze kujifunza zaidi na kuweza kupata maarifa ya kuweza kusaidia katika maisha yetu ya kila siku. Na Mungu akubariki, na Mungu azidishe siku zako, na Mungu akupe ufahamu kuelewa haya, na tufuatane hatua kwa hatua. Mungu wangu akubariki mno.